Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Zaidi ya yote, bonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aimer. Hapo utakuwa umetupea msaada ama sapoti yako kwa kubonyeza hiyo kidole. Naam, kama kawaida habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika. Sana sana tutaangazia Nord Kivu, Sud Kivu, hapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa maeneo hayo. Kipi kinachosababisha usalama mdogo huyo? Ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23, kundi la Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Naam, bila tatizo. Leo hii ni tarehe 21 mwezi ni wa sita mwaka ni 2026. Habari zetu tutazianzia kama vile tumesema huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. CENCO yamwonya Rais Felix Antoine Tshisekedi kutokubadili katiba ya nchi. Mapambano yanaendelea huku Masisi, Minembwe, hali vile ilivyo tunakuletea yote hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia yote. Wewe chukua kiti yako ukae na tukuelezee hali vile ilivyo kwa uwanja wa mapambano eneo tofauti. Na moja kwa moja, acha tuanze na habari zetu. Habari zetu tunazianzia huku CENCO ambao ni viongozi wa kanisa la Katoliki linalokuwa na neno kubwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia ushauri wao kadhaa na tofauti. CENCO yatangaza kuwa Kongo iko kwenye hatarini. CENCO yasema ya kwamba Kongo iko katika hali mbaya na iko katika hatarini, wasipoangalia vizuri mambo yanaweza kuwa mabaya sana. CENCO wamepinga vikali kuibadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo huyu ni mradi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi ambao ameanzisha na baada ya hiyo ukabarikiwa na senati pamoja na wabunge wameweza kubariki mradi huo na kupea baraka ili uweze kuendelea na kuwekwa na kutekelezwa kama vile Rais Felix Antoine Tshisekedi ameweza kupanga. Viongozi wa Katoliki humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, CENCO, wanaomba Rais Felix Antoine Tshisekedi kuilinda katiba kama vile ameapa, akisema ya kwamba atailinda nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wananchi na kuwatumikia na kutekeleza majukumu kama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na akaongezea kwamba ataweza kuilinda katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. CENCO, viongozi wa Katoliki wamemkumbusha hayo kwa kumwambia kwamba akumbuke yale ambayo aliyoyaapa, akisema kwamba atailinda katiba hii ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. CENCO wametangaza wakisema ya kwamba rais akiendelea na mradi huyu wa kuibadili katiba ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo italeta shida kadhaa, ambapo amesema ya kwamba Wao kama CENCO na raia wengi wa Kongo hawaoni ya kwamba kuna haja ama dharura ya kuibadili katiba ya Kongo, ikiwa wao wanaona ya kwamba kuna mambo mengi kadhaa ya dharura kuliko kubadili katiba ya Kongo, ambapo CENCO wamesema ya kwamba yale ambayo wanaona ni ya dharura ni kurejesha usalama, amani huko Est de la République Démocratique du Congo na maeneo mengine. Wamesema ya kwamba dharura wanayoiona ni raia wanaouawa Beni, Ituri, hata maeneo mengine, ni maeneo yaliyokamatwa na waasi kama Bukavu na Goma. Hizo ndizo dharura ambapo Rais Felix Antoine Tshisekedi pamoja na uongozi wako wangekuwa wanastahili kuyaona. Rais akiendelea kubadili katiba ya nchi hiyo, sasa CENCO amesema ya kwamba yale yatakayofuata yeye ndiye atakuwa liable ama responsable. Haya ndiyo yale ambayo yameweza kutangazwa na CENCO wakisema ya kwamba kile cha lazima sana kwa sasa ni amani, ni umoja, ni kupigana na hate speech ama discours de haine, ni kuangazia maendeleo kuliko kuangazia kubadili katiba. Tukitoka huku kwa yale ambayo yametangazwa na CENCO, acha tukupeleke moja kwa moja huku Masisi ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Mapambano makali yameweza kuripotiwa Masisi, yanaendelea kuripotiwa huko Masisi. Lengo la mapambano ni kukamata mji wa Rubaya. Ikumbukwe ya kwamba mnamo siku zilizopita kulikuwa kumekuwa kujaribu kukamata mji huu wa Rubaya, lakini ilikuwa ni kama kulikuwa ka cessez-le-feu kidogo, ambapo kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC na wazalendo wameanzisha vita tena dhidi ya kundi hili la M23. Lengo la mapambano haya mapya ambayo yameibuka tena Masisi ni kukamata mji wa Rubaya. Rubaya ikumbukwe ya kwamba ni tajiri kwa madini ambayo yanayochimbwa hapo Rubaya. Mapambano ambayo yameripotiwa ni katika eneo linalojulikana ya kwamba Bitama, Gasenyi, Groupement Kibabi karibu na mji wa Rubaya, lakini mapambano yameripotiwa makali maeneo ya Muhahirwa. Pia kunaripotiwa mapambano makali. Habari zinazotufikia zinasema kuwa jeshi la M23 limeweza kuwatuma wanajeshi wengi kuwapea msaada wenzao ambao walikuwa wamelemewa na mashambulizi ya huko maeneo ya Kibama na Gasenyi na kwengine katika groupement Kibabi 1. Raia wengi wameweza kukimbia makazi zao kulingana na vita hii ambayo imeibuka huku, ambapo activité ama biashara ama shughuli za raia za kila siku zimeweza kusimama, mkiwemo biashara, maduka, kwenda mashambani kulima na mambo mengine kadhaa. Hayo yote yameweza kusimama kulingana na vita hiyo inayoendelea hapa maeneo ya Masisi. Na tukiendelea kukuripotia ama kukuambia mengi ya kabla niendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi uweze kujisajili, ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza bila tatizo. Tuendelee na habari zetu. Minembwe, baada ya mapambano makubwa, jeshi la taifa walikuwa wameingia karibu na centre ya Minembwe Madegu, ambapo walikuwa kwenye kijiji kinachojulikana kama Ilundu. Hapo ni karibu kilomita 3 na mji mkuu wa Minembwe ama centre ya Minembwe inayojulikana kwa jina la Madegu. Jeshi la taifa FARDC walipofika Ilundu baada ya jeshi la Twirwaneho kupata msaada wa M23, wameweza kuwarudisha nyuma jeshi la taifa.
Na kurudishwa nyuma kwa jeshi la taifa ni kulingana na msaada wa kundi la M23 AFC waliopea kundi la Twirwaneho, ambapo wameweza kuleta msaada ya drone. Drone hizi za AFC zimeweza kushambulia jeshi la taifa FARDC na jeshi la Burundi. Baada ya jeshi hili la Burundi na jeshi la taifa kushambuliwa na drone za AFC, jeshi la Twirwaneho wameweza kusonga mbele na kuingia na kuwavurusha. Habari tunazo zinasema hata kama jeshi hili la Burundi na jeshi la taifa na wazalendo wameweza kurudishwa nyuma kwa sasa, habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la Burundi linatoka huko nchini Burundi kwa wingi, wakija wakivuka Baraka na kupanda ili waweze kuja kuwapea msaada wanajeshi wao wengine. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi hili la Burundi pamoja na jeshi la taifa wanajiorganize ama wanajipanga tena pia ili waweze kuona vile wataendelesha mashambulizi kama vile wamejipanga na kuamua kukamata mji wa Minembwe. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya, na tukikutakia Jumapili njema mahali popote ulipo. Asante sana.